Becomes a national event. Wakati ndio huu. Jamaa wakaja wakaanzisha ujenzi wa barabara Kamuongo, wakaenda Kitui, wakaenda wakaanzisha nyingine where. Nataka niulize hapa Kamuongo because wanasema wataweka lami mpaka kwa nyumba yangu, si ndio? Ukweli ni kwamba mimi niliona as a selfless leader when I was vice president, PS Kamau was in charge of roads. Akasema, "Vice President, I have money for 21 kilometers. Hii barabara nataka tuanzie Tseikuru, hapo Tseikuru iweke lami." Na kulia Kamau, hiyo ni kuniharibia sifa. Yaani watu watoke na vumbi kutoka Mwingi wakifika after Twimiwa wapate lami hapo. I told him no way. Ianze Mwingi kiteremka. Nikavika sikule lekavika. Na nĩ ĩvinda nĩvikie. Ĩvinda yayo nĩvikie nĩw'o kana tiw'o? And Governor, I'm told that you're even having a little project of your own. Muweke hiyo lami because the time for it is now. But what William Ruto has not said ni kwamba tulianza hii barabara kutoka Kibwezi, the same contractor, Sinohydro, ambaye nimemwona pale Mbondoni, same contractor in 2012, tukiwa na wakati huo wale viongozi wengine, na wakaja wakasimamisha after they took over from Raila and myself in 2013. In 2016 Uhuru akatuonea huruma akaanzisha Mutomo. That's how the road got to Kitui. By now hiyo barabara ingekuwa imepita Maua, by now for sure, Isiolo and linking up with Ethiopia. Tukija Mheshimiwa Eugene, umeona magari mawili inapita mbio ya miraa. Hiyo imetoka Meru. That road, if that road was done by now, ingepitia hapa kwenda Garissa. So, you have denied us our economic rights. But you are not complaining. We are not complaining. We are going to do it the right way. The right way. Elimu imekuwa imeangamia almost. Ikifika mahali